Ikizingatiwa kwa majina anaitwa Sister Seri Nice, natokea Jimbo Katoliki la Same, sorry. Tumefika hapa kwa ajili ya kuunganika na nyie vijana, na tumeambiwa kwamba sisi sote ni vijana, hamna mzee hapa. Kwa Yesu hamna mzee, wote ni vijana. Kwa lengo la kukutana na nyie vijana, tukisemezana, hasa tukihamasisha miito mitakatifu, miito ya utawa katika kanisa. Na tumeona tusiwe wachoyo tukabaki tu wenyewe, ni vizuri tukawa na wadogo zetu, ili kesho na nyie pia mtafute wadogo zenu. Basi sisi kwa jina la shirika ni Wafransisko wa Mtakatifu Ursula. Makao yetu makuu yapo India, lakini kwa bara ya Afrika makao yetu makuu yako Same. Na tunafanya utume mbalimbali ukiwemo utume wa ufundishaji mashuleni, katekesi, huduma za afya na za jamii. Na sera zetu za shirika yote tunafanya kwa ajili ya upendo wa Kristo. Wale wote ambao wanaguswa kuungana nasi katika shirika tunawakaribisha, tuungane pamoja, tuendelee kumtukuza Mungu tukifuata nyayo za Mtakatifu Francisco wa Asizi, yote tukifanya kwa ajili ya upendo wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Jamani, wapige makofi, wanapendeza wapendezi? Jiunge nao basi kama wanapendeza. Twende tena kundi lingine ambavyo vilemba vyeusi, kumbe mashirika mawili tofauti, eh? Karibu. Kutoka hapo tuende SMI, mjiandae. Kwa ukiona uniform inakupendeza, waende waombe address. Alafu karama watawaeleza baadaye. Karibuni.
Akamkazia macho, akampenda. Mapendo. Kwa majina naitwa Sister Margaret, nimetokea katika shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo. Nafanya utume wangu katika nyumba ya malezi Kia. Shirika letu makao yake makuu ni Uholanzi, na kwa hapa Tanzania makao yetu makuu ni Kia. Hivyo kwa wale wote wanaotamani kujiunga nasi, tumekuja na vipeperushi mbalimbali tunaweza tukawapatia ili ukaendelea kusoma karama zetu pamoja na sifa zetu mbalimbali ambazo tunazo kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, tunawapenda.
Asante, wapigeni makofi jamani, wapigeni makofi. Kwa hiyo shirika lingine ndilo hilo. Masista wa SMI karibuni sana. Watafuata na Adora Sisters.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Sister Lucy Singili na mwenzangu Sister Getruda. Natoka jimbo la Same na mwenzangu anatoka jimbo la Arusha. Basi tumefika kwa namna ya pekee kabisa kuongea nanyi vijana. Lengo letu kuu ni kumtangaza Kristo na kupata vijana wengine ambao wana nia au moyo wa kumtangaza huyu Kristo. Shirika letu linaitwa ni Makatekista Masista wa Maria Imakulata, msaada wa Wakristo. Shirika hili lilianzishwa na Askofu Louis Moro ambaye alikuwa ni padri wa Don Bosco. Hivyo basi tunafanya utume wetu katika majimbo mbalimbali. Hapa tuko Arusha, Same, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam. Na kwa Kenya tuko jimbo la Murang'a na pia tuko Uganda. Hivyo basi karama yetu ni kumtangaza Kristo kwa njia ya katekesi katika familia. Wapendwa vijana, mwenye kuwiwa basi na kupenda kumtangaza huyu Kristo ili tuzidi kumtangaza Kristo kwa wengine na wale ambao bado hawajamtambua bado, unakaribishwa sana kuonana nasi baada ya tukio hili. Tuna vipeperushi ambavyo tunaweza kuwapatia, na kwa mawasiliano zaidi tuko maeneo haya. Kwa hiyo basi Mnakaribishwa sana. Asanteni.
Samahani, kabla ya kushuka kuna kitu moja nachipendea hili shirika. Wana mavazi ya aina mbili. Ili hapo ukiona limekupendeza unajiunga na shirika hilo hilo. Ukiona lile linakupendeza unajiunga na shirika hilo hilo. Ili hapa likuzingua kuvaa labda sio unabadilisha unaenda kule sijui. Kwa hiyo ni shirika moja hili. Lakini mimi napenda hili hapa zaidi. Ningekuwa msichana ningejiunga nije kuvaa hili hapa. Ama mnasemaje? Haya, karibuni sana, karibuni Adora Sisters. Sisters, Adora Sisters. Alafu kuna mabrother pia kati yetu, lakini naona brother mmoja, Brother Benedict, baada ya Adora Sisters atakuja. Karibuni sana masista. Kwa hiyo angalieni vile vile sare zao, ikupendeza labda ni ile nyingine niliyotangaza, labda ni hapa. Kwa hiyo ruksa, ruksa, yani kujiunga shirika leo ni ruksa. Karibu, nani anaongea?
Mapendo daima haitoshi. Mapendo here it is what it is not. Mbele yenu nimesimama kama mwakilishi wa shirika la masista wa Abuduo Adora Sisters. Makao yetu makuu yapo wilaya ya Rombo. Tunafanya utume mbalimbali, lakini wa kwanza kumwabudu Yesu wa Ekaristi, kuweka mawasiliano yetu zaidi, roho zetu na nyoyo zetu karibu na Kristo. Na wa pili, tunafanya pia kazi ya kuhubiri Injili maeneo tofauti tofauti. Na wa mwisho, tunafanya pia utume wa kuwahudumia wahitaji. Sio wale wahitaji ambao wana uwezo, bali wale wahitaji ambao wamepungukiwa, sana sana maskini, wakimbizi, wale ambao hawana makao maalum. Nawapenda na nawakaribisheni sana katika shamba la Bwana. Shukrani.
Asante sana. Sasa tuende kidogo mashirika ya kiume ambao ni mmoja yuko hapa. Brother Benedict, karibu sana. Makofi kwa brother. Kwa hiyo wale ambao wanataka kuwa brother, brother manake sio brother.
Wanafunzi wote na wote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Sister Yusta Teresia Masawe, nafanya utume wangu shule ya sekondari Sangiti. Nimeambatana na masista wenzangu, Sister Jacqueline, Sister Paris, Sister Hilda, Sister Iri Mgadi, Waposolanti Mary na Angel. Sisi ni masista wa shirika la Assumption. Makao yetu makuu yako Ufaransa. Tuko katika mabara manne katika nchi 34. Na nyumba yetu, makao yetu ni hapa Moshi. Tuko hapo Moshi mjini. Tuko jimbo la Moshi na Singida. Tuko Nairobi, jimbo la Machakos na jimbo la Nairobi. Utume wetu au karama yetu ni elimu. Elimu hasa kwa vijana wa kike. Na elimu tunayozungumzia hapa sio lazima uwe mwalimu au uwe ndio uje ujiunge na sisi, hapana. Elimu katika nyanja mbalimbali. Pale ulipo, kama we ni nesi, kama we ni mwalimu, kama we ni msimamizi wa miradi, yule ulioko naye unampa elimu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo na elimu yetu pia inalenga kumuelimisha mtu kiuzima, tunasema holistic education, kiakili, kiroho na kimwili. Kwa hiyo wale ambao mnapenda kujiunga na sisi, mnakaribishwa sana. Tutaongea zaidi tutakapokutana kwenye banda letu, kuna vipeperushi, mnakaribishwa sana. Mungu ni mwema, akamkazia macho, na leo hii Yesu anakukazia macho na anakupenda. Karibuni sana.
Asanteni sana.
Asante. Wapendwa sana mapadri, watawa wote, wanafunzi wote na vijana wote kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Gracious kutoka shirika la Capuchin Nuns of St. Francis of Assisi Maua, wamonaki wa Kapuchini wa Maua. Shirika letu lipo hapa jimboni Moshi kuanzia mwaka 1967. Lilianzishwa na masista watatu kutoka Switzerland. Tupo pia katika mkoa wa Arusha, mkoa wa Tanga. Shirika letu, karama yetu ni kuishi Injili takatifu kadiri ya fadhila za Kifransisko: upendo, ufukara, furaha, utii, unyenyekevu, shukrani. Shirika letu, moto wa shirika letu ni sala na maisha ya jumuiya. Tunafanya utume wa sala, maisha ya jumuiya, lakini pia kutoa utume nje ya monasteri zetu na kurudi katika monasteri. Tunafundisha utoto mtakatifu, mafundisho ya komunyo ya kwanza na kipaimara, mafundisho ya katekesi, tunafuma nguo za misa takatifu. Pia tuna shule na hospitali tukihudumia kanisa la Kristo. Karibuni sana Maua. Tupo Marangu Kilema, Maua. Asante.
Asante sana, makofi kwake jamani. Tumuite sister kutoka Ivrea akifuatiwa na Holy Spirit Sisters. Karibu. Amekuja mwenyewe kuonyesha kwamba wako wachache, kwa hiyo mjiunge jamani, tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristu. Waheshimiwa mapadri, wapendwa wa Kristo wenzangu na taifa la Mungu kwa ujumla. Mbele yenu naitwa Sister Joyce Eusebio Samila, ni mwanashirika wa Masista wa Upendo wa Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili wa Ivrea. Asili ya shirika letu ni Ivrea, ni jimbo Ivrea ipo katika nchi ya Italia. Kwa hiyo mojawapo ya parokia ya Ivrea basi ndiko mwanzilishi wetu alianzisha shirika. Kwa sasa nafanya utume wa pekee katika chuo cha KCMC kama mwanafunzi wa udaktari daraja la masters. Utume wa shirika, utume wetu ni kutoa elimu ya dini, yaani kufundisha katekesi katika shule za msingi, sekondari, vyuoni, parokiani, na pia kutoa elimu ya dunia katika shule za msingi, sekondari na vyuoni. Na vile vile pia tunatoa huduma ya kuwahudumia wagonjwa usiku na mchana, kama mwanzilishi wetu anasema, kujitoa kwa upendo bila kujibakiza. Kwa hiyo mimi nikiwa mwakilishi wa masista wa Ivrea nawakaribisha sana mabinti ambao wanajisikia kujiunga na sisi. Mpaka sasa tupo tu watawa wa kike, bado hatuna brothers or fathers. Kwa hiyo nawakaribisha sana watawa wa kike. Asante sana kwa nafasi hii.
Asante sana. Niwaibie siri wasichana, ukitaka kujiunga nao, kwa hiyo PCM ikae vizuri, PCB ikae vizuri na vitu kama hivyo. Sawa sawa jamani, makofi tena kwake. Lakini pia umesikia una utume mwingine, wewe unaweza kuja na combination zingine. Kwa hiyo masista kutoka Holy Spirit, tafadhali karibuni. Watafuatiwa na Little Sisters, very little sisters.
Waheshimiwa masista, waheshimiwa mabradha, waheshimiwa walengwa wa siku ya leo, Mungu ni mwema na kila wakati. Padre alisema kuna wazee na vijana, lakini ukiwa hapa uwe kijana. Sasa wameongea vijana wote, nikasema mzee siwezi kusimama, kukaa bila kusimama. Kijana wangu hapa alitaka kuzungumza, nikamwambia stop that. Mimi lazima, kwa sababu kwa Yesu hakuna uzee. Kwa Yesu hakuna nini? Hakuna uzee. Mpigieni Yesu makofi basi. Sisi ni masista Wa kazi ya Roho Mtakatifu. Shirika letu limeanzia Ujerumani. Ni shirika la kimisionari. Tupo Ujerumani, tupo Amerika, tupo Philippines, tupo India. Hapa Tanzania tuko mikoa mbalimbali, tuko Malawi. Basi tunapenda sana kuwaalika vijana wajiunge nasi. Karama ya shirika letu ni kumleta Kristu, upendo wa Mungu aliyejifanya mtu kati ya watu. Kwa hiyo kwa namna hiyo, love, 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 love. Christian, this is your call. Love your neighbor as yourself, for God loves your soul. Huyu kijana mnayemuona hapa, kongamano la namna hii, alifika hapa na aliposikia wito wa Kristu akajiunga na kazi ya Roho, masista wa kazi ya Roho Mtakatifu. Atoka hapa hapa. Ni chimbuko la Roho Mtakatifu mahali hapa. Basi vijana, kwa kuwa tuna vipeperushi na muda hautoshi, ningewaambia mambo mazuri, nini kinatufanya tuwe vijana, ningewaambia, lakini muda hautoshi wanangu, mtaniona baadaye. Asanteni sana.
Asante sana sister. Sister, acha nikwambie kitu kimoja. You have a beautiful voice and the smile is also beautiful. Thank you very much. Little Sisters of St. Joseph, karibuni sana. Fanyaje? Imekuja ndio hivyo. Ujiunge, msaidie jamani.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kwa majina naitwa Sister Virginia kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi, na nimekuja kutafuta wasichana ambao wangependa kuwa masista hasa kutoka hapa Tanzania. Karama yetu ni helping where needed most, na tunafanya kwa utume tofauti. Tuna mahospitali, mashule na zingine tofauti. Tuna vipeperushi, mkija tutawaelezea. Shirika letu lilianzia Holland, baadaye ikakuja Kenya, then baadaye ikakuja nchi tofauti tofauti. Na cha muhimu, masista wote wenye wameongea wajaongelea kuhusu elimu, na mmesikia kuna sister anafanya masters, si ndio? Ukianguka unaweza fanya masters. Ukifeli unaweza soma masters? Hauwezi. So shirika letu tunachukua division 1 and division 2. Amina. Mjue masista wamesoma. Ukuji tu kuwa sister alafu unakaa tu. Hata kuja kuwa padri lazima, si ndio? Division 1 and 2. So tunawahimiza sana mkuwe mmesoma. Na malezi yetu, nyumba zetu za malezi zote ziko Nairobi. Na makao yetu makuu pia yako Nairobi, although bado iko Netherlands. Nafanya kazi Nairobi, mi ni mkurugenzi wa Miito kwa shirika letu, na tunawakaribisha sana. Tukimaliza hapa tuonane, at least tupate Watanzania wachache, na tukienda nchi zingine pia tuweze kupata wengine. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana sister. Kwa hiyo kazaneni kusoma. Kama unataka kuwa sister lazima usome kwanza. Unataka kuwa brother lazima usome kwanza. Padre lazima usome, lazima usome ufaulu, kwa sababu kazi tunazozifanya siku hizi ni kubwa. Wengine wanafundisha vyuo. Karibu sana sister.
Waheshimiwa mapadri, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi naitwa Sister Suzana Mushi wa shirika la Upendo la Masista wa Mtakatifu Karoli Borromeo, jimbo la Singida. Shirika la Mtakatifu Karoli Borromeo, jimbo la Singida. Kuna wenzangu walisema nao ni shirika la Mtakatifu Karoli Borromeo Kia. Basi karama yetu ni upendo kwa wahitaji. Upendo kwa kina nani? Kwa wahitaji. Na tunafanya kazi zaidi hospitali kwa maana ya afya, Lakini pia elimu. Kwa sasa niko masomoni kama alivyosema mwenzangu, nafanya utume wangu katika hospitali ya KCMC kama mwanafunzi daktari masters. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Na nini tofauti yetu kati ya masista wa Mtakatifu Karoli Borromeo jimbo la Singida na KIA? Tutaonana, tutaelekezana. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana sister. Naona masista wengi wanabobea kwenye udaktari. Sasa kama unataka kuwa daktari jo, karibu sana sister. Kuna mashirika mengine, hii ni Sisters of St. Joseph, eh? Yes, exactly. Kidogo najua mashirika, alafu kuna shirika lingine kule nyuma pia watakuja. Karibu sana sister.
Mapendo daima. Waheshimiwa mapadri, masista wenzangu, mabradha na vijana, namshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee kuwa na vijana siku ya leo. Kwa majina ni Sister Prisiana Tesha wa shirika la Mtakatifu Yosefu wa Jimbo Kuu la Mombasa. Shirika letu ni makao yake makuu yako Mombasa, lakini tunafanya kazi sehemu nyingi hasa Tanzania. So hapa Kilimanjaro tuko na shule kadhaa, Dar es Salaam na hata Arusha. Lakini pia tunafanya ulimwenguni kote, na shirika letu ni Apostolic Congregation. Tunafanya kazi zote za kitume ambazo zinahitajika na jamii. Na karama ya shirika la Masista Mtakatifu Yosefu wa Mombasa ni kuinjilisha kati ya watu ambao tunaishi nao, tukiongozwa na unyenyekevu, utumishi na sala. Kama tunavyojua fadhila za Mtakatifu Yosefu, you have to be simple in order to be the same as Saint Joseph. Tuko hivyo simple unavyotuona, so tunakukaribisha sana. Kama unataka kujua zaidi kuhusu shirika, you are most welcome. Niko na nyingi hapa, nitakuelekeza namna utaweza kufika Mombasa na ufurahie maisha. Maisha Mtakatifu Yosefu ni furaha kama unavyoona, na elimu kama masista wenzetu alivyosema, tutaongea zaidi. Karibuni sana, asante.
Mombasa oye! Mombasa oye! Sisters of Notre Dame, karibuni. Kwa hiyo wadada, yaani mashirika mmeambiwa mtakuwa mmechanganyikiwa sasa, mtajua na shirika gani sasa niingie hili, niingie lile. Sasa lakini bado kuna nafasi ya kuclarify, watakuwa pale watawaeleza. Karibuni masista.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwani mna njaa? Mungu ni mwema na kila wakati. Mapendo daima. Mapendo, mapendo. Asanteni sana. Kwa majina ninaitwa Sister Stella Marie, nikiwa nimeongozana na mwenzangu hapa Sister Mary Masi. Shirika letu linaitwa Sisters of Notre Dame. Tumefurahi sana kufika hapa na kuungana na ninyi vijana wazuri katika kongamano hili takatifu ambalo pia tunaenda kuona wema wa Mungu ndani yake. Kwa hivyo sisi pia tumekuja kushiriki na ninyi na tuna furaha sana, na tunapenda pia kuwakaribisha muungane na sisi kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kwa wale wasichana ambao wanafikiria kumtumikia Mungu kama masista, tunawakaribisha sana. Leo ni siku ya kuongea, kama labda haujielewi, yani una wasiwasi hivi ninaitwa ama siitwi, karibu sana, usiwe na wasiwasi, tutaongea zaidi na tutaelewana. Kwa hivyo karama ya shirika yetu ni kutangaza wema wa Mungu katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, afya, katekisimu pamoja na mambo ya kijamii. Kwa hiyo tumekuja na vipeperushi vingi kama hivi mnavyoviona. Mkija tutaweza kuwapatia na mtasoma, mtaelewa mengi. Kabla sijamaliza, napenda kuambia kwamba mimi ni tunda la Mtakatifu Don Bosco.
Nimesoma katika shule ya Don Bosco Shinyanga Didia na nafurahi kuwaona Wasalesiani kwani ni baba zangu. Asanteni sana.
Don Bosco hoye! Don Bosco hoye! Makofi kwao jamani. Kuna shirika lingine ambalo tumelisangu sio na nini. Kwa hiyo ataanza kupigia simu, nimesikia wakitangaza mnataka kuwa masista, ni kuona ukienda kwa masista. Kwa hiyo utafanya hivi, unazima simu yako ama unaenda fly mode, alafu utaongea na masista. Alafu ukiona kwamba anaenda kuzingua sana, huyo huyo sasa mwambie kuna huyu hapa ananisumbua sumbua hapo, mpe namba yake, ampigie, mwambie huyo hapa amechaguliwa aweze kumtumikia Mungu. Amina. Kwa hiyo usiogope, usiogope, nenda ongea na masista na mabrother na mapadre, usiogope kitu chochote, wito ni Mungu anaita. Asanteni sana kwa utambulisho mzuri sana. Karibu sana Father Alex.
Makofi kwa Padre Evans jamani, amefanya vizuri. Sasa nitamuomba.